Mimi naitwa Joseph Diba, mchungaji katika kanisa la Africa Inland Church Marsabit. Tunajua kwamba watoto wetu wamefunga shule na kuna mambo mengi ambayo hayampendezi Mungu ambayo yanaendelea katika sehemu hii yetu. Kwa muda mfupi sasa tumeweza kusikia kwamba kuna pia vijana ambao wanahusika na mapenzi ya jinsia moja. Mambo kama haya yanaweza kuripotiwa katika eneo hii letu la Marsabit. Hayo yote yanatendeka kwa sababu ya hali ya upotovu. Tunajua kwamba wanadamu wanaendelea kuathirika na dhambi na maovu ambayo kila uchao yanaongezeka. Tunatoa wito kwa makanisa pamoja pia na viongozi wa Waislamu wakati huu ambao watoto wamefunga shule na wako manyumbani, kuhakikisha kwamba watoto hawapati nafasi nyingi za kwenda kujihusisha na mambo ambayo ni kinyume na maadili ya dini ambayo tunayafunza. Tuhusishe watoto wetu na shughuli ambazo zinawaweka kuwa bisi ili wasiende kujihusisha na vitu ambavyo haviridhishi Mwenyezi Mungu. Neno la Mungu liko wazi ya kwamba watu wa jinsia moja hawawezi kuoana wala hawawezi kuwa na mahusiano ya kimapenzi. Na mahusiano ya kimapenzi yanafanyika tu katika hali ya ndoa, mahali ambapo watu ambao wanatoka kutoka jinsia tofauti wanahusika. So tunaomba wazazi wenzetu, wakati huu ni vyema tujue watoto wetu wako wapi, tujue watoto wetu wako na akina nani, na tujue kwamba watoto wetu mahali ambapo wako wanafanya nini. Ni kama siku hizi wazazi wamewapatia watoto wao uhuru, uhuru mwingi kabisa, kana kwamba watoto wanajilea na wazazi hawana nafasi katika maisha yao. Tunaomba wazazi wachukue majukumu yao vyema kabisa, washikilie majukumu yao, waweze kuwauliza watoto wao wanafanya nini. Pamoja na mambo hayo ya ulawiti na maneno ya mapenzi ya jinsia moja, pia tuna mambo kama vile utumizi wa dawa ya kulevya ambayo unatendeka. Watoto wetu wakati mwingi unawaona, haswa vijana wetu, wakipotoshwa na hiyo hali ya matumizi ya dawa ya kulevya. Najua kwamba tunaweza kusema kwamba pengine watoto hawana kazi, vijana wamekosa kazi, pengine vijana hawana shughuli. Yes, granted, hiyo iko. Lakini si viongozi wa dini tunaweza kuzungumza na hao watoto, wazazi tunaweza kuzungumza na hao watoto wetu na vijana wetu, tuwapatie mausia, tuwapatie hata na mawaidha waweze kukaa katika njia ambayo inampendeza Mungu. Pia singeweza kutamatisha mazungumzo yangu siku ya leo pasipo kutaja mambo mengine ambayo yanatendeka kama vile mila ambazo zimepitwa na wakati. Najua wazazi wengine wakati huu wanaenda kuwapeleka wasichana wao wadogo katika maeneo fiche na kuwatendea ukeketaji. Tunaomba viongozi wa dini pamoja na hata viongozi wa vijijini, wazee wa mtaa pamoja na machifu na serikali kuu pia kuweza kushikana mkono ili tuweze kusitisha Mila kama hizi kuendelea kufanyika katika jimbo letu.
Swali moja tu, pengine unahisi kipi ambacho kinapelekea kuongezeka kwa idadi ya visa hivi vya jinsia moja?
Jinsia, mambo kama hayo yanatendeka kwa sababu watoto wetu wanajihusisha na mambo ya social media. Ni kama vijana hata wakiwa wadogo katika shule ya msingi, wazazi wao wanawanunulia simu na wengine pia wananunuliwa bundles ili watoto waingie kwenye hizo simu. Mzazi anaweza kukaa na mtoto wake pale sebuleni, mtoto yuko kwa simu, na mara nyingi huwezi ukajua mtoto huyu anatazama nini au yuko katika site gani. So kama wazazi tunafaa kujua watoto wetu wanakuwa fed na nini kutoka social media. Kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yanafanyika katika hiyo social media ambayo imeweza kuharibu maadili ya watoto wetu. Pia kama viongozi wa kanisa tunafaa kuhamasisha wazazi na hata watoto kuhusu madhara ya social media ambayo inaweza kupotosha watoto wetu waweze kuiga tabia ambazo sizo zetu kama Waafrika na pia kama watu ambao wanamcha Mungu tukiwa Wakristo na hata Waislamu katika eneo hili.